Ni tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 na 29.
Let us open the book of Romans chapter 8 verse 28.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
The Bible says, and we know that for all things God worked together for good for those who are called according to his purpose.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema twajua,
The Bible says, and we know
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
that in all things
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
God worked together for good for all those who are according or who loves him.
Sasa ni mambo mangapi?
How many things?
Mambo mangapi?
How many things?
Mambo mangapi?
How many things?
Mambo yote
In all things
yaliyowahi kutokea.
which happened before,
Unajua mwingine akiangalia hata historia yake
some people, they might look back at their historical background
anasema historia yangu si nzuri,
and they might say, my history is not good.
sina mambo mazuri ya kukueleza katika historia yangu.
I do not have anything good to tell you about my historical background.
Ni historia mbaya,
It's a bad experience.
ni historia ya labda ya uchungu.
Maybe it's the bitterness kind of history.
Lakini nataka nikwambie,
But let me tell you one thing.
katika mambo yote
In all things,
Mungu hutenda kazi na wale wampendao.
God work for good to all those who loves him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku moja ndugu moja, kuna shida fulani ilitokea kwenye maisha yetu,
One day, there's a problem which happened in our lives.
na ilikuwa ni ya uchungu kidogo.
And it was the kind of bitterness.
Lakini nakumbuka ndugu mmoja akasema,
But I remember one brother said
tutafika mahali tutawahusudu wanaopita katika changamoto.
that it will reach the point when we will acknowledge those who are passing through challenges.
Maana bila shaka changamoto ambazo watu wanazipita,
Because without a doubt, maybe the challenges through which people are passing
bila shaka Mungu kwa sababu ya Mungu kuwapenda,
is because of God's love to them.
Mungu anakusudia kufanya mambo mazuri zaidi katika maisha yao.
And God is intending to do wonderful things in their lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mtu unaweza ukamuona vile alivyo,
You might see a person the way he is,
lakini ujue kwamba hayuko hivyo hivi hivi.
but you should know that he is not the way he is, just the way he is.
Ameandaliwa.
He has been prepared.
Ameandaliwa kufika awe hivyo alivyo.
He has been prepared to be the way he is.
Kuna mambo mengine yamepita kwa mtu magumu,
There are things which have very tough things which have happened to a person,
lakini Mungu anaandaa mtu
but God is preparing someone for hard or tough things.
kwa mambo magumu. Mara nyingi mambo mepesi hayaandai.
Several times good things does not prepare someone.
Mambo mepesi mara nyingi hayaandai.
Easy things several times does not prepare someone.
Unajua masomo ya Mungu
You know, God's courses
sio ya darasani ya kuja hapa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
are not the same that the one we are studying in class, that there's a first and second step.
Lakini darasa la Mungu
But God's class
huwa ni gumu.
is always tough.
Ili upate mtu imara,
For you to find a strong man,
ili upate mtu mwenye kubeba mambo magumu,
for you to find someone who can carry hard things,
lazima awe ameandaliwa.
he must have been prepared.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mama mmoja alikuja hapa, akampokea Yesu.
One woman came here and she received Jesus.
Na historia yake aliponieleza ilikuwa ni ngumu, yani ni historia mbaya ya machozi sana.
And when she narrated to me, her history was a very bad and worse experience.
Nikamwambia historia hiyo,
And I told her that history,
kwa sababu umemjia Mungu,
because you have come to God,
ninaamini Mungu amekuandaa kwa ajili ya jambo zuri sana.
I believe God has prepared you for something good.
Hakuna historia huwa inafutwa,
No history is erased.
yani haifutwi,
Will not be erased.
lakini zaidi zaidi sana, iwe mbaya iwe nzuri,
But moreover, whether it's good or bad,
aidha umepita katika mambo mabaya au mazuri,
either you have passed through hard or good things, hallelujah,
haleluya, maadamu sasa moyo wako uko kwa Mungu,
as long as your heart is in God,
maadamu sasa
as long as now
moyo wako uko kwa Mungu,
your heart is in God,
Mungu anageuza hayo uliyoyapitia
God is turning all you have passed through
kuwa tunu ya thamani
to become a precious treasure
kwa ajili ya maisha yako na ya wengine.
for your life and for others' lives.
Sijui tunaelewana wapendwa?
Are we understanding each other?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna mtu wa Mungu kwenye Biblia
There's no anybody, a man of God in the Bible,
ambaye mtu wa Mungu
a man of God in the Bible,
ambaye alipita historia nzuri tu.
who only passed through a good history, good time.
Nataka nikwambie hivi,
Let me tell you one thing.
tunajua habari ya taifa la Israel.
We know about the nation of Israel.
Ukisoma historia ya taifa lile,
Israel. When you read the history about the nation of Israel,
usingependa uwe sehemu ya hiyo historia.
you'll never like to be part of it.
Ni historia ngumu, mbaya,
It's a very bad history.
sio miaka ya zamani sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ni kama Mungu anatumia hata yaliyo mabaya,
But it's like God is using even the bad thing.
haleluya, kuinua jambo jema kwa maisha ya mtu.
Praise the Lord. To raise something good in one's life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwa maana hiyo
And for that cause,
hakuna sababu ya kuangalia nyuma ya mtu na kuanza kujuta
there is no reason for you to look back of someone and starting to regret
juu ya historia yoyote,
about any history,
juu ya hali yoyote ile,
about any situation,
badala ya kuona mpango wa Mungu sasa,
instead of seeing the plan of God now,
nikisimama juu ya yale Mungu aliyoyafanya kupitia hiyo historia.
when I step over all that God has done through that history.
Kuna mtu mmoja
There's a one person,
alikuwa anasema alipata shida akiwa mtoto, akiwa mdogo.
he said that when he was still at his childhood, he had a problem.
Alifanyiwa mambo mabaya.
Something bad were done to him.
Lakini alipomgeukia Mungu, alipokuja kukutana na Mungu,
When he met God,
sasa ile historia
that history
imemfanya kuwa imara
caused him to become strong
na kuwa kiongozi
and to become a leader
na kusimama na watu.
and to stand with people.
Sijui tunaelewana?
Are we together?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kukufanya kuwa kiongozi wa watu.
You know, sometimes God can make you become a leader of people.
Na unapokuwa kiongozi wa watu,
And when you become a leader,
unakutana na watu wana kila namna ya mambo.
you meet with people with different issues.
Bwana asifiwe sana. Na kama huna moyo,
Praise the Lord. And if you have no heart,
kuna wengi utajeruhi,
you will hurt many.
kuna wengi utaumiza,
You will hurt many.
kuna wengi utapuuzia.
You will ignore many.
Lakini ili uwe kiongozi,
But for you to be a leader,
Mungu anakutengeneza.
God must prepare you.
Lazima akutengeneze.
He must prepare you.
Na anapokutengeneza Mungu,
And when he prepares you,
hatengenezi kwa wepesi.
he does not do it in an easy way.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatengenezi kwa wepesi.
He does not mold you in an easy way.
Wakati mwingine anakutengeneza kwa machungu.
Sometimes he can make you through bitter things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jamani, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Eh? Huwa ninafurahia sana.
Always rejoice.
Unajua wakati mwingine
But sometimes
unajua wakati mwingine naingia, unajua mwanadamu, naingia mwilini.
I may be in the flesh.
Kuingia mwilini
To be in the flesh,
ni rahisi, yani siongei kutenda dhambi kubwa ambayo unaijua wewe.
I'm not speaking about committing sin, the huge thing, sin that you know.
Lakini ninaweza tu nikafika mahali nikaanza nikasikia kama nalalamika sasa, hivi kwa nini ni changamoto tu mbona ni kama vile hatutokezi hivi.
It's like I might reach at the point of just complaining, murmuring. Why are we only challenged?
Unajua kulalamika ni mwili, eh?
We don't make it. Is murmuring or complaining is a carnal nature.
Na inaweza kafika mahali nikaanza kukumbuka lakini haya mambo haya.
Like, I may reach the point of starting to remember about some issues.
Alafu ndio maana Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
That's why the Bible says better be two than one.
Mke wangu ananiambia, we, unajua kila jambo Mungu ana makusudi nalo.
My wife always encouraging me that, everything God has a plan.
Hatuna la kujuta katika maisha yetu.
We have nothing to regret about.
Lakini wakati mwingine na yeye
Sometime also on her side,
anapita kwenye changamoto.
she has passed through challenges.
Na mimi niko wakati niko vizuri.
And at the time being, maybe I'm in a good attitude of heart.
Hasa na yeye ana yani hivi, yani sasa mambo yako hivi.
And when she starts to complain,
Na mimi ninamwambia unajua Mungu ana makusudi.
and I take a step and start to tell her that God has a plan.
Sio kwamba nalipiza, ila wakati huo mimi niko vizuri naona.
It's not like I'm revenging, but at the moment I see.
Sasa unajua kuna kipindi yani ni kama vile no, yani ni kama vile unaweza kunung'unika jambo.
There are moments you can be aggrieved.
Na unajua kunung'unika mara nyingi ni kutokuona.
And when you're in that attitude, it's because you cannot see.
Yaani mtu anaponung'unika wakati huo haoni.
When someone is aggrieved in his heart, he cannot see.
Yaani unaponung'unika wakati huo huoni.
At the time you are aggrieved of anything, you cannot see.
Na ni rahisi kutupa hata mengine kwa watu
And it's very easy to throw other things to some people
au hali
or some situation or some environment, surroundings,
au mazingira, si ndio? Labda fulani amenifanya mazingira yangu yakawa hivi,
or someone has caused me to be in this situation.
sijasoma, nafikiri mzee wangu sasa ndio amesababisha haya yote.
I am uneducated, maybe all this because of my parents.
Labda ni maskini, wazazi nao hawakutafuta.
Oh, when my parents did not work hard, that's why I'm poor.
Mara nyingi unaponung'unika tu
Several times when you are aggrieved of something,
lazima uweke mtu hapo,
you must put someone as the reason for your grievances.
lazima upate ubaya wako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Mungu akikupa neema ukaona mpango wake,
If God give you grace and see his plan, hallelujah.
haleluya. Yaani kama Paulo anavyosema Mungu alinijua.
As Paul said, God knew me.
Kwa hiyo hapo utaondoa mkono wa mama,
Then there you will remove your hand from your mother,
mkono wa baba,
your father,
kanisa sijui imefanyaje,
the church,
sijui wandugu walinifanyia nini.
or complainings about what your brothers did to you.
Mungu alinijua.
God knew me.
Hata kama kuna mtu kupitia yeye ulipita kwenye jambo gumu,
Even if there's a person through which you pass through the hard time,
hutamuona yule mtu, maana Mungu asingemruhusu, yani isingefanyika kama Mungu asingemruhusu.
you will not see that person because it could not have happened if God did not allow it.
Ni ajabu sana Yesu akiwa msalabani, au anatoka huko Manunguniko yake yako juu ya Yuda.
Something very amazing. When Jesus Christ is on the cross and is starting to
Yuda Iskarioti amefufuka kutoka kwa wafu, anasema mchungeni sana huyu jamaa.
put his finger towards Judah.
Huyu jamaa ana moyo mbaya sana.
Yeah, Judah has very bad heart.
Hauwezi kunifanyia mambo kama haya na niliishi naye.
You cannot do such evil things to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, tuko pamoja.
Are we together?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Manunguniko yake hayakuwa kwa Yuda.
He had no any word against Judah.
Yaani ni ajabu kwamba hata wale waliokuja kumkamata
It's amazing, even those who came to capture him,
manunguniko yake hayakuwa kwa wao.
he had no any word against them.
Petro ananyanyua upanga,
Peter lifted the sword.
anataka kukata watu.
He was about to injure some people,
Yesu anaona kitu kingine tu.
and Jesus is seeing something different.
Anasema huu ni wakati wake, ni wakati wake.
And he said, this is his time.
Lakini ni Mungu ameruhusu.
But it's God who has allowed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wakati mwingine tunampa credit hata shetani.
Several times or sometimes we give credit to the devil.
Anajisikia ana nguvu ya kuharibu maisha yetu.
And he feels like he has power to destroy our lives.
Yaani nikwambie, tukijua mpango wa Mungu hata shetani hana nafasi na maisha yetu.
But let me tell you one thing. If we know the plan of God, even the devil will not have any opportunity in our lives.
Unajua Yesu amekamatwa pale,
Now, when Jesus was captured,
alafu mtawala yule anamwambia, Bwana wewe si ujitetee kwangu, maana nina uwezo, ninaweza nikakufungua.
and you know that the ruler, he was speaking to Jesus, say, why don't you defend yourself? I have that ability to release you.
Akasema Yesu ni mimi nadhani labda hata alicheka.
I thought maybe even Jesus laughed.
Yaani umepata madaraka wapi hayo ya kuniweka chini yako?
Where have you got that authority to subject me to you?
Yaani wewe una madaraka hayo, unafikiri niko hapa kwa sababu ya akili yako na ukuu wako?
Do you think that I'm here because of your greatness and your wisdom?
Haya mambo haya yako, yani ni Baba, yameruhusiwa na Baba.
All these things have been permitted by Father, the Heavenly Father.
Baba wa mbinguni. Sio mwanadamu, sio wewe.
Not a man, not you.
Sasa usijisikie hapo kwenye kiti, unajua angekuwa hapa hata leo angefufuka yule jamaa angesema mimi ndio nilitoa hukumu hii ya Yesu kusulubiwa.
Maybe even the one who gave a green light for Jesus to be crucified.
Hakuna mtu aliye na mkono juu ya maisha yako.
No one has the hand upon you.
Mungu
God
anahusika.
is involved in everything.
Si useme amina. Mbona umekasirika sana?
Can you say amen?
Mbona hujafurahia?
Why are you not rejoicing?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mara nyingi tunaona huyu mbaya,
Several times we see this one is bad.
huyu yuko hivi.
This one is like this.
Lakini nataka nikwambie Mungu ana kusudi na maisha yako.
But let me tell you, God has a plan for your life.
Ukiangalia nyuma, usiweke, usinungunike.
If you look back, do not murmur.
Ukinungunika
If you do that,
huoni mpango wa Mungu.
you don't see the plan of God.
Tunaelewa habari ya Yusufu.
Do we know about Joseph?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mambo yake yalikuwa ni yani maisha yake tunayajua.
We know about his life.
Alivyouzwa na ndugu zake
The way he was sold by his brothers,
na nusura wamuue.
and he was on verge to be killed by his own brothers.
Yaani mpango ulikuwa ni kuua.
The plan was for him to be killed,
Lakini Mungu hakuwa amekusudia uawe.
but God had not planned for him to die.
Kwa hiyo mtu mmoja akatoa tu akadhani anatoa hekima.
So one person thought maybe was giving an advice.
Tusiue bwana, hii damu ya ndugu yetu iwe juu yetu, tumuuze tu.
Let us not kill him. Let us just sell him.
Yaani ni kusema kwamba kama ni kufa akafie huko.
It's like saying, if to die, let him go and die over there.
Lakini tunamuona Yusufu akiwa kule
But we see Joseph when he was there, he was prepared
anaandaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu,
for the plan of God,
kwa ajili ya familia ile.
for that family.
Tunamuona Yusufu akiwa na ndugu zake wote.
We see Joseph being together with all his brothers.
Yaani ndugu zao ndio, yani wao ndio wanaona mashaka.
They're the one who feel worried.
Haiwezekani Huyu bwana mdogo
It's not possible for this young boy
kutokukumbuka uovu tuliomfanyia.
not to remember evil things that we did to him.
Wao wanaona tulimfanyia uovu,
They just saw we did evil things to him.
lakini Yusufu yeye anauona mpango wa Mungu.
But Joseph sees the plan of God.
Mungu aliyemwona tangu tumboni,
God who saw him from his mother's womb,
tangu akiwa kadogo.
from his childhood.
Hii ni njia ambayo Mungu aliiweka.
This is the way that God prepared.
Inawezekana nimepita njia mbaya sana,
Maybe I've passed the very rough road.
lakini siku moja nikaokoka,
But one day I become born again.
nikakutana na Mungu.
And I met with God.
Sasa ya kale yamepita,
Now the past has gone.
na kama kuna mambo yalinifanya yalikuwa mabaya juu yangu.
And if there are things which were bad to me,
Wakati mwingine tunatembea na mambo moyoni mwetu ni kama vile tuna manunguniko sana.
sometimes we walk with issues in our hearts.
Watu wako mbele yetu,
People are before us.
watu tunawakumbuka
We still remember some people
ya nyuma au hata ya leo,
about the past of today.
lakini tukiona mpango wa Mungu
But if we see the plan of God, we will thank God.
tutamshukuru Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ninaweza nikakataliwa kweli na ndugu.
I might be rejected by my own relatives or brothers.
Bwana asifiwe sana. Naweza kukataliwa na ndugu,
I may be rejected by brothers.
lakini ngoja nikwambie, kama ninampenda Mungu
But let me tell you, if I love God,
sitaangalia kwa nini huyu ndugu moyo wake, kwa nini anikataa, kwa nini?
I will not look at the attitude of someone's heart.
Lakini nitaangalia moyo wangu
Why is he rejecting me? But I will see to my heart
kwamba Mungu ana kusudio gani na hili.
that what plan God has about the situation I am.
Kwa nini Mungu unaruhusu jambo hili?
Why God is allowing this to happen.
Kwa nini Mungu unaruhusu hili?
Why God you allowing this to happen?
Na najua unanipenda.
And I know that you love me.
Kwa nini uruhusu jambo hili linipate?
Why should you allow this to happen to me?
Kwa nini unaruhusu?
Why do you allow?
Na wakati mwingine naweza nisijue,
And maybe sometime I'll never know.
lakini huenda kesho nikajua.
But maybe tomorrow I will know.
Kesho nitajua.
Tomorrow I will know.
Huenda moyo wangu Mungu anauimarisha.
Maybe God is strengthening my heart.
Unajua kuna watu wana mioyo laini, miepesi.
You know that some people are very soft hearts.
Mioyo miepesi.
They have soft hearts.
Mioyo miepesi.
Soft heart.
Moyo ambao ni rahisi kujeruhiwa.
Easily to be injured.
Rahisi sana.
It's very easy.
Moyo ambao huwezi kubeba mambo magumu.
Heart that cannot carry hard things.
Lakini Mungu anaandaa watu wake
But God is preparing his people
watakaokuwa tayari kubeba mambo magumu,
who will be able to carry hard things, to carry people.
kubeba watu. Haleluya.
Hallelujah.
Kuwavumilia watu.
To be patient toward people.
Unajua Yusufu
You know Joseph,
akiwa ugenini
when he was away
katika nyumba ya Potifa
in Potiphar's house,
akapata janga jingine,
and he encountered another thing.
akataka kubakwa.
He was about to be raped.
Alipokimbia,
And when he ran away,
ushasikia mwanaume anabakwa.
have you ever heard a man being raped?
Yaani anabakwa na yule mama anataka kumbaka huyu.
You know, that woman was about to rape her.
Jamaa akakimbia.
This guy ran away.
Na alipokimbia kibao kikageuka.
When he ran away, things became opposite to him.
Huyu kijana anataka kunifanyia mambo mabaya.
The woman started to raise allegations that this man was about to rape me.
Hebu unajua kibinadamu
You know, in a human way,
ndugu zako wa kuzaliwa pamoja umekukataa.
your blood relatives have rejected you.
Sisi tunaelewana?
Are we together?
Umeuzwa na nusura uwawe.
You have been sold. And you are about to be killed.
Pale ulipofikia napo majanga yanakupata,
And at your destination, you're encountering another problems.
unaenda tena gerezani.
And you are sent again to jail.
Lakini Mungu aliyemjua tangu tumboni
But God, who knew him from his mother's womb, he knew his plan for Joseph.
aliujua mpango wake kwa ajili ya Yusufu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua watu wa Mungu wakati mwingine maisha yao sio mazuri sana,
You know, sometimes people of God, their lives is not very well.
lakini ni tunu ya thamani.
But it's the precious treasure.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wamepigwa huku na huku,
They have been hit here and there by all sides.
lakini ni watu wana tunu ya thamani ndani yao.
But they have that precious treasures in their heart.
Mungu anachukua muda kuandaa watu.
God is taking time to prepare people.
Mungu anachukua muda kukuandaa.
God is taking time to prepare you.
Wakati mwingine unaangalia mambo yako unaona yani mimi haya hayafai, hayafai.
Sometimes you can look at yourself and see, oh, these are not worthy, this and this in your life.
Kuna mtu mmoja aliyeniambia, mchungaji, yani sijui hata kuongea.
One person told me, Pastor, I don't know even how to speak.
Wakati mwingine unakaa katikati ya wenzako wanadharau tu, yani huyu kila kitu anakosea.
And then sometimes you can stay with your fellows and they can just say, you can't do anything.
Hawakusifii.